Hii video ya 102 hiyo 100 na ngapi?
Hiyo hapo kama ya 102 hiyo.
Hebu ngoja. Huyu si mke wangu huyu.
Ndio maana kaka nimekuuliza unakaba.
Ndio maana hiyo. Una moyo baba.
Una moyo baba. Cheki uno mtoto analipigia hapo mwanangu, anakupigia uno fulani hivi, nakupigia uno analichukulia chini analipigia kwa hapa.
Yaani Grace mimi nimemnunulia smartphone ili ajipige picha na familia yake iwe kama kumbukumbu baada ya kuhangaika na maalbamu. Yeye anakwenda anajipost hivi. Hii kaposti mtandao gani huu?
Hii Insta baba,
Insta
Sio
account yake hii.
hiyo.
Facebook hii.
Ah, so Facebook bwana, huyu mtoto yuko Insta.
Ah, Insta hiyo. Hapo sasa Facebook sasa ndio sijui sasa.
Na Facebook inakuwaga mara nyingi watu mwisho elfu ngapi? Wanakuwaga mwisho mwisho 5,000.
5,000, 5,000.
5,000.
Nipata taarifa. Insta haina
Ah, Insta ina
Haina mwisho.
limit.
haina
Kwa maana dunia nzima imeona.
Haina mwisho.
dunia nzima ameona waifu.
Imeona mkeo anachofanya.
Mtoto anakatika baba, sema una faidi bro.
Na faidi ya.
Mimi mbona hajawahi kunionyesha hivi?
Maisha bora.
Vipi? Salama?
Sawa. Salama.
Marhaba. Unapiga picha au?
Eh.
Hiyo ndio raha ya smartphone bwana. Mimi nimekununulia smartphone ili kama hivyo ukitaka unapiga piga picha nini, safi kabisa, unakuwa na kumbukumbu zako. Unajua hizi smartphone uzuri wake, hata mimi mwenyewe kule kwenye mambo yetu ya shughuli shughuli, madufu madufu, shafika wakati wa kula ule, mimi waga napiga picha vyakula tu. Humu ukiangalia simu yangu imejaa misosi. Yaani mara leo pilau, mara walimu upo shekula.
Mm.
Ah, ndio tunakulaga kila siku, nimesahau. Ah, baba acha. Nishazoea walimu upo kwenye shughuli. Kwa ndo kama hivyo. Sio wewe? Kwa hii smart nimekununulia ndo kama hivyo, unakuwa unapiga picha za kumbukumbu, muda mwingine ukikaa na ndugu zako, kaa na rafiki zako, mnapiga zile picha za kumbukumbu unakuwa nazo. Yale mambo ya album siku hizi yamepitwa na wakati. Unamkuta mtu ana album huo.
Wazee.
Utasema sijui anaenda wapi. Upo unajua eh? Kwa hiyo ndo hivyo. Basi mimi naingia zangu ndani. Sawa?
Basi sawa.
Chakula umepika?
Eh.
Kiko tayari. Kwa mimi nikifika pale nafunua tunaanza kupiga vitu, au sio? Haya basi.
Oya, kichampalile kinyomile vipi kaka?
Niambie mwanangu sana.
Ai bwana shege mwanangu.
Ah, fresh oya. Hakuna mambo mapya huko mwanangu.
Ah, mimi mwanangu wenye uondo masuala ya habari.
Ya.
Ah, mimi habari mwanangu mimi kama miradi hayo. Yaani miradi hayo sasa misago mimi hapa mwanangu, angalia kitu hicho sasa.
Mm.
Sema mwanangu mimi nataka nikupe, sikiza niangalie kwanza. Mimi nataka nikupe kitu, hii ni serious, alafu ni issue ambayo ni secret issue.
Ya.
Na sipendi kwanza tu bwana ajue. Au sio bwana?
Bora sijue kwanza.
Ngoja uangalie mtu mwenyewe kwa sababu ni mke wa mtu, connection yake.
Ya.
Cheki mtoto anavumwaga uno mwanangu. Huyu mtoto wa Tanga nini huyu mwanangu? Ah, mtoto anakatika kishenzi mwanangu. Ah, mwanangu tusimalize uondo. Ah, bwana. Ah, tusimalize uondo bwana ndugu yangu.
Amna. Ngoja kwanza kidogo tuangalie. Ah, cheki.
Ah, kausha bwana. Wewe bwana mimi nakujua bwana wewe bwana unaenda kutumia plan B.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Wewe.
Ah, mimi ndio maana najuta kukutana na mtu kama wewe bwana. Ah, ndugu yangu unang'ang'ania vitu vidogo kama hivi viuno tu ndugu yangu.
Oya, sikia nikwambie mwanangu. Sikia nikwambie mwanangu, huyu jamaa ana enjoy.
Sasa mwanangu, hii video hapo tunaiona hapa mwanangu, huyu demu wake ameposti hapa, huyu mke wake ni yani si ni ya 102 hii video hapa mwanangu, cheki video zilivyokuwa nyingi mwanangu.
Hiyo 102 hiyo. Au connection mwanangu.
Sema mwanangu, unajua iko vipi? Yule unajua yule mshikaji ni mwanetu.
Sana.
Yule ni mwanetu, ile damu damu. Kwani tusiende kumchana mke wake anafanya mambo ya ajabu mtandaoni.
Yeah. Lakini bwana, nikwambie kweli, shetani anapata mtu mwema kwa sababu ukimcheki jamaa yule mstaarabu, maskini ya Mungu, ustazi kabisa.
Yaani ndio maana nakwambia mwanangu, jamani ustazi na ni wanawake.
Ustazi. Yeah.
Kwa vitu kamchane.
Mchana kama mimi na nyuma sana kwa sababu cheki jamaa.
Sasa ikikuuma ndugu yangu, sisi tunachelewa, bora tuende tukaimalizie kuikapoe juu kwa juu bwana. Kwa hiyo kwa jamani wapi si hapo?
Ni hapo tu, sio mbali wala nini.
Baridi kama vipi tuwai bwana.
Watu jikatae mwanangu da.
Bwana vipi ndugu zangu?
Ah, safi ndugu yangu. Ah, kwema.
Wazima kabisa. Ah, yaani sasa hivi mwanangu ndio mmekuwa wauni wenyewe kabisa.
Za nyumbani. Huu mguu kaka ulikuwa ni wa kwako. Tu umetoka kwa kiburugu jana.
Uko wapi mguu huu wa kwangu? Mimi ndo na mguu mwembamba hivyo?
Huu hapa.
Acha dharau wewe.
Ah, so kama hivyo yani nazungumzia sawa.
Mimi miguu yangu ndo kama unavyoona hivi, miguu minene. Hauna maana gani?
Ah, si, yani tulipotokea Charambe, Kiburugwa, Mbande mpaka kuja kuipata huku sasa hivi kwa ajili yako kaka.
Ah. Eh bwana, kwa hiyo yani umekuja kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako. Kwa ajili yako bro.
Ehe, niambieni kuna issue gani? Mna connection mpya nini?
Si unajua mtandaoni kumewaka baba
Nyewe za connection bwana.
Sasa
Sema
huko
connection.
sikilizeni, watu wasijue kwa sababu mimi napenda kuangalia connection, lakini ujue mimi ni shehe ujue.
Peke yako nakuelewa shehe
Mimi watu wote wananijua mimi ni shehe. Mimi ndo mtu wa dini. Mimi nikisimama hivi nikisema nisalishe, naweza nikasalisha kutoka hapa mpaka Ilala.
Mpaka Ilala. Ah, mimi nakuaminia bro.
Yaani utasema tuko Maka, kumbe tuko Bongo.
Yaani kutekeleza swala.
Sasa masuala yetu ya connection yanakuwa siri, yani sio kila mtu ajue. Kuna connection ya moyo nao hii.
Vipi kaka, una moyo?
Mimi kuhusu moyo, yani mimi sio moyo tu, mimi nina moyo, filigisi, kolomeo, yani kila vitu vyote unavyoona vinapatikana kwenye kuku, mimi ninavyo.
Moyo nao?
Na kuku si unajua ilivyokuwa star, mpaka bata anachukia.
Unavyo wewe. Hadi utumbo.
Unajua zamani ulikuwa wauni hapo wachafu.
Yeah.
Sema sasa hivi sasa umekuwa wauni konki yani.
Yeah, sometimes unakuwaka waka.
Inaonekana hata kukaba kwenye siku za mkabi hivi.
Hatukabi hivi.
Unakaba kwa maneno.
Tunatumia mitandao.
Maneno siku hizi tushakuwa tapeli.
Siku hizi mitandao tu, Insta wapi?
Mitandao unajua.
Insta matapeli kibao.
Kibao.
Ya ndio sisi hapa.
Niambie ndugu zangu.
Ah, kaka, uko Insta yenyewe kumechafuka kaka.
Acha acha.
Insta kumechafuka.
Ali.
Bwana, na hii mvua inavyonyesha hivi, na hii mvua inavyonyesha hivi, si itakuwaje hizo connection zake?
Kuna bunge la connection.
Bonge la connection hiyo.
Mitandao blaza huko imechafuka.
Bwana.
Kaka, una moyo?
Mimi moyo nao.
Unakaba?
Mimi nisikize kwa mimi nina moyo, nina filigisi, na bandama. Yaani vitu vyote vinapatikana kwenye kuku, mimi ninavyo. Kuwa na amani.
Mimi nakukubali kaka.
Vitu vyote ninavyo
Sasa kaka, kuna connection utakao kaone.
Wewe mwanangu wa connection mimi nakukubali wewe ndivyo tena. Nakukubali wewe.
Na mimi blaza
Yaani nyinyi mnakuwa kazi yenu kutafuta connection za watu tu.
Connection za watu.
connection tu sisi.
Sisi tuna shoot ndugu yangu.
Design zenu unajua nyinyi watu aina nyinyi mnakuwa mnaifaa mvua mnaogopa lakini ukimwi hamuogopi.
Ah, sana sana ndo sisi.
Ndio nyinyi yani.
Kweli kweli.
Tu.
Unaona kaka, cheki hapa.
Bwana. Huyu mtoto ndo katika hivi.
Naona viuno. Ah, mwanangu ndio anakatika rafiki yangu.
Bwana ndio unalote hili.
Ah,
Uno
Hii
hii video yake
hilo.
account ya nani?
ngapi?
Hiyo.
Hii huyu demu anajiita Grace, anajiita Grace.
Grace.
Hii video ya 102 hiyo 100 na ngapi?
Hiyo hapo kama 102 hiyo.
Hebu ngoja. Huyu si mke wangu huyu.
Ndio maana kaka nimekuuliza unakaba?
Ndio maana hiyo. Una moyo baba.
Una moyo baba? Cheki uno mtoto analipigia hapo mwanangu, anakupigia uno fulani hivi, nakupigia uno, alichukulia chini analipigia kwa hapa.
Yaani Grace mimi nimemnunulia smartphone ili ajipige picha na familia yake iwe kama kumbukumbu baada ya kuhangaika na maalbamu. Yeye anakwenda anajipost hivi. Hii kaposti mtandao gani huu?
Hii Insta baba,
Insta
Sio
akaunti yake hii.
hiyo.
Facebook hii.
Ah, so Facebook bwana, huyu mtoto yuko Insta.
Ah, Insta hiyo. Hapo sasa Facebook sasa ndio sijui sasa.
Na Facebook inakuwaga mara nyingi watu mwisho elfu ngapi? Wanakuwaga mwisho mwisho 5,000.
5,000, 5,000.
5,000.
Nipata taarifa. Insta haina
Ah, Insta ina
Haina mwisho.
limit.
hadi, haina limit.
Haina mwisho.
Kwa maana dunia nzima ameona.
Dunia nzima ameona waifu.
Imeona mkeo anachofanya.
Mtoto anakatika baba, sema una faidi bro.
Na faidi ya.
Mimi mbona hajawahi kunionyesha hivi? Mimi sijawahi kuona hivi hata siku moja. Mimi na naye huu mwaka si wa pili. Mimi hajawahi kunionyesha hivi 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 anavyofanya hivi. Nani ngoja pikipiki nani ipite kwanza. Hii sio kweli. Yaani sio kweli. Yaani mtu akae anafanya vitu kama hivi kwenye mtandao. Mimi mwanamke namwacha.
Unataka kuniambia kaka ili unoje kupigiwa mtandani?
Mimi sijawahi kuona hivi. Kama nani pakashome.
Ah.
Yeye anakatika kama pakashome.
Ah, pa kachongo.
Pakachongo. Huyu kweli ni pakachongo.
Eh.
Ah bwana, hii mimi bwana, huyu mimi mwanamke simtaki.
Kaka, design ya wanawake kama hawa wanapatikana kwenye vigodoro.
Shika simu yako kwanza.
Unajua katika kwenye vigodoro lakini ndani hamna kitu.
Kwa maana mimi mke wangu nimeoa mwanamke kigodoro.
Wa kigodoro.
Kigodoro. Anajua kukatika, kumbe haja kukatikia ndani na katika kwenye vigodoro tu. Huyu ni wa kwenye vigodoro.
Ndio huyo.
Ah. Nyinyi kama rafiki zangu, baada ya kuona kitu kama hichi nyinyi mnanishauri nini?
Ule umwache.
Yule mwache.
Nimwache?
Mwache.
Sasa naambieni hivi kwa sababu nyinyi rafiki zangu na nawakubali sana na tumetoka mbali, sawa eh?
Mwachie mashabiki.
Yeah.
Mitaani humu tunakutana sana. Mimi swala hili siwezi kulifungia mdomo hata siku hii.
Siku moja.
Yaani swala mimi limenikwaza. Binafsi mimi limenikwaza.
Sana bro.
Kwa hapa ninapokuambia hapa tunatoka hapa mguu wangu mguu wenu moja kwa moja mpaka home.
So wewe peke yako. Hey, home.
Tukifika home mimi siulizi. Kwanza talaka, alafu sasa ndo anaonyeshwa video zake.
Babuti. Eh.
Kwa sababu haiwezekani mimi nioe kitu ambacho kinaonekana mtandaoni.
Ah. Kweli bro, inahuzunisha.
Eh? Yaani mimi kwenye nani chumbani kwenye mambo yetu ya raha yale anipi, anaonyesha kwenye mtandao.
Akupi kwenye mitandao
Kwenye mtandao
Ah mwanangu twenzetu.
masuala ya vigodoro.
Twenzetuni mwanangu tuondokeni.
Masuala ya vigodoro.
wanafaidi dunia huko.
Mke wangu, unafanya nini? He?
Nacheza.
Unacheza?
Najirekodi.
Unajirekodi?
Eh.
Alafu
Natuma mtandaoni.
yaani kwa hiyo mwanangu wanawake sasa hivi walikuwa majeuri rafiki yako. Yaani ananiambia kabisa, unajua mimi nikajua labda atakataa.
Eh. Asi kawaida.
Kwa hiyo unajirekodi alafu unatuma mtandaoni.
Ndiyo.
Mwanangu hapa una mke.
Huu mtihani sana. Mimi sina mke. Mimi smart siku zote nilikuwa natumia kwa kuchati, message za kawaida na kupiga simu tu. Sijawahi kuingia mtandaoni hata siku hii. Lakini mlichonionyesha leo washikaji zangu, rafiki zangu tulotoka mbali, mimi nimeamini hapa mimi hapa mke sina.
Tujirekodi. Mke hauna. Mke.
Wewe unajua una video ngapi sasa hivi za kucheza kwenye kucheza katika mtandao? Una video ngapi mpaka sasa hivi?
Sijajua.
Una video 300. Wewe mwanamke una akili kweli?
Ndiyo.
Sasa hivyo viuno unamuonyesha nani? Kiuno unamuonyesha nani?
Natuma mtandaoni.
Ah, unatuma mtandaoni au sio? Sasa nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi nakuandikia talaka, unaondoka kwenu.
Eh. Ha?
Mimi siwezi kuwa na mke ambaye anakaa anatuma video mtandaoni ovyo ovyo tu, video za ajabu ajabu. Wewe unakatika viuno, unamkatikia nani viuno kwenye mitandao? Kwa hiyo sasa kuanzia leo mimi na wewe basi tunaachana. Bora ukatafute maisha yako kwa mitandaoni na mimi nitaangalia maisha yangu. Wewe unasemaje?
We muache ndugu yangu kwa sababu
Nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano hivi, nipe tano hivi.
Wewe nani acha nini?
Nipe tano hivi. Na kuacha.
mtoto anakatika kaka.
Yaani acha baba. Ah! Mimi mwenyewe hajawahi kunionyesha.
Na ukimuacha ila uno
Mimi namwacha, mimi namwacha. Au unanishauri vipi?
unaipata wapi sasa ile uno?
Unanishauri vipi? Yaani nakwambiaje, mimi nilivyoona siku ya kwanza tu mtandaoni mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu kwani mimi mbona mimi sije kuona? Sijawahi kuona mimi tokea nimekuoa mpaka leo ndo naona kwenye mtandao vile, kumbe unajua. Kumbe unajua. Mimi unamwacha.
Kwa hiyo ndani inakuwa kama zito.
Yaani nani kama gumegume, lakini kwenye mtandao ndo anaonyesha wewe. Yaani mimi nimetokea kumchukia sana vitu kama vile anavionyesha mtandaoni, wakati mimi niko ndani na nimemuoa kwa mahali, nimetoa mahali hela kibao, nimetoa milioni 1, nikatoa furniture. Hapa napokuambia nikimwacha vitu vyote anaondoka navyo. Mimi nalala chini.
Inasikitisha sana.
Na kuacha, acha nilale chini.